Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani. Ikiwa hii leo tunakuletea adhimisho la misa takatifu, ikiwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kulifungua na kulitabaruku kanisa la Mama Bikira Maria, Mama wa Kanisa, hapa Kigurunyembe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Na anayetuadhimishia sadaka hii ya misa takatifu siku hii ya leo katika kulitabaruku kanisa hili si mwingine ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, akiwa sambamba na askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Telesfori Mkude na waheshimiwa mapadri ambao wameungana kwa pamoja katika kufanikisha shughuli hii. Kukualika katika adhimisho hili la misa takatifu siku hii ya leo, uko nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Tunaomba mnaopiga picha mpende utaratibu. Kuna wakati unaweza ukachukuliwa simu yako na usije ukaidai kanisani.
Ninakusihi tuungane sote tunapolitabaruku kanisa hili la Bikira Maria Mama wa Kanisa hapa Kigurunyembe na tunapomtolea Mungu sadaka ya misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani iwe nanyi nyote katika kanisa takatifu la Mungu. Ndugu wapendwa, tumuombe na kumsihi Bwana Mungu wetu tunapotabaruku nyumba hii kwa shangwe, apende kuibariki kiumbe hiki cha maji ambayo tutanyunyiziwa iwe alama ya toba na ukumbusho wa ubatizo, na zitaoshwa pia kuta mpya za kanisa, tanyunyiziwa pia altare mpya. Na Bwana mwenyewe atusaidie kwa neema yake tubaki wasikivu kwa Roho tuliyopokea na uaminifu katika kanisa lake. Tuombe. E Mungu, kwa njia yako kila kiumbe kinafikia nuru ya uzima, na unawazungushia watu wote upendo mkubwa hivi, ili wasilelewe tu kwa tunzo lako la kibaba, bali huwasafisha pia dhambi kwa umande wa mapendo na kuwarudisha siku zote kwa Kristo aliye kichwa chao. Maana kwa njia ya shauri lako la huruma ulipanga ili watu walioshuka katika kisima cha maji kama wenye dhambi, wafu pamoja na Kristo, wakapande wakiwa wametakaswa, wawe viungo vyake na wawe warithi wa tuzo la milele pamoja naye. Basi utakatifuze kiumbe hiki cha maji kwa baraka yako, ili yanaponyunyiziwa kwetu na kwa kuta za kanisa yawe alama ya kiosho kile cha wokovu ambacho kwacho tumeoshwa katika Kristo tukafanyika hekalu la Roho Mtakatifu. Nasi pamoja na ndugu wote watakaoadhimisha mafumbo matakatifu katika kanisa hili, utujalie kuifikia Yerusalemu ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ibariki chumvi hii ulioiumba we mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali atakaponyunyiziwa maji yaliyochanganywa na chumvi hii, yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa Mwadhama akakata utepe wa kuzindua rasmi jengo letu. Sasa tutafungua milango ya kanisa na kanisa litaanza kubarikiwa kwa ndani, sisi tukiwa tumebaki hapa nje.
Katika nyumba hii ya sala na neema ya Roho Mtakatifu ilitakase kanisa la makao yake, ndio sisi.
Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, upamwagie mahali hapa neema yako na wagawie wote wanaokuomba humu tunu ya msaada wako, ili hapa nguvu ya neno lako na mafundisho yako imarishe mioyo ya waamini wote. Tunaomba yo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nehemia. Na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra, Mwandishi akileta kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake, na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza na mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake. Na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkiya na Hashumu na Hashabdana na Zekaria na Meshulamu. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa kishatha, na Ezra kuhani mwandishi, na Walawi waliowafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu. Msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Neno la Bwana.
Somo kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Maana sisi ni ndugu, wafanyakazi pamoja na Mungu, na ninyi ni shamba lake, ninyi ni jengo lake. Kwa msaada wa neema aliyonipa Mungu, nimefaulu kama mwashi stadi mwenye busara kuweka msingi ambao juu yake mtu mwingine anajenga. Basi kila mmoja awe mwangalifu jinsi anavyojenga juu yake. Hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine badala ya ule uliokwisha wekwa, yaani Yesu Kristo. Juu ya msingi huo mtu anaweza kujenga kwa dhahabu, fedha au mawe ya thamani. Aweza kutumia miti, majani au nyasi. Iwe iwavyo, ubora wa kazi ya kila mmoja utaonekana wakati siku ile Kristo atakapoifichua. Maana siku hiyo itatokea na moto, na huo moto utaipima na kuonyesha ubora wake. Je, hamjui ninyi ni hekalu la Mungu, na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Basi mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Maana hekalu la Mungu ni takatifu, na hekalu hilo ni ninyi wenyewe. Neno la Bwana.
Karibia sikukuu ya Wayahudi iitwayo Pasaka, Yesu alikwenda Yerusalemu. Alipoingia hekaluni, aliwakuta watu wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa, na wengine wamekaa kwenye meza zao wakifanya biashara ya kubadilishana fedha. Akatengeneza mjeledi wa kamba, akawafukuza wote kutoka hekaluni pamoja na kondoo na ng'ombe. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilishana fedha na kuzimwaga fedha zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, watoeni hapa. Mnathubutuje kufanya nyumba ya Baba yangu kuwa soko? Wanafunzi wake wakakumbuka kuwa maandiko yalisema, upendo wangu kwa nyumba yako utaniangamiza. Viongozi wa Wayahudi wakamuuliza, unaweza kutuonyesha ishara gani kuthibitisha una mamlaka ya kufanya mambo haya? Yesu akawajibu, livunjeni hili hekalu, nami nitalijenga tena kwa siku tatu. Wale Wayahudi wakamjibu, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46. Wewe unasema unaweza kulijenga kwa siku tatu. Lakini yeye aliposema hekalu alikuwa anazungumzia mwili wake. Kwa hiyo alipofufuliwa kutoka wafu, wanafunzi wake walikumbuka maneno haya, wakayaamini maandiko na yale maneno aliyosema Yesu. Neno la Bwana.
Mhashamu Baba Askofu, nanyi ndugu zangu wote waamini tuliomo katika kanisa hili, Yesu anawaambia wakuu wa taifa la Kiyahudi, livunjeni hekalu hili nami nitalisimika upya baada ya siku tatu. Bila shaka wa viongozi wa Wayahudi pamoja na wote waliomsikia, si ajabu hata wale wafuasi walishangaa kusikia maneno kama hayo. Ndio maana wanauliza au kumweleza Bwana wetu Yesu Kristo, hekalu hili limejengwa kwa miaka 46, wewe unasema utalijenga kwa siku tatu. Wewe ni nani? Na mwinjili anatueleza Yesu aliongelea juu ya hekalu na viongozi wa Wayahudi wakisikia neno hilo hekalu, lakini Yesu alikuwa na hekalu tofauti na lile walilolielewa wana wa Israeli.
Tulipoanza ibada hapo nje, tulianza kwa kitendo ambacho kinahitaji kuelezana. Pamoja na kunyunyizia maji kwenye kuta za jengo hili kanisa, ilikuwa na sisi waamini, kwa kweli kwa nafasi ya kwanza ilikuwa ni sisi waamini tunanyunyiziwa maji. Na maji hayo tunayonyunyiziwa, kama tulivyosikia katika sala kuyabariki, maji haya ni ukumbusho wa sisi kutakaswa, hasa kwa njia ya ubatizo. Ubatizo ambao ulitufanya sisi tukawa mwili wake Kristo. Baada ya sisi kutakaswa, au kwa kumbukumbu ya ubatizo wetu, au kwa ishara ya maji tuliyofanya mwanzoni mwa ibada, hapo ndipo tuliweza hata kuingia ndani ya kanisa letu na likageuka ni mahali patakatifu. Kwa hakika jengo hili linapendeza sana. Baba Askofu, sijui na makanisa mangapi hapa jimboni yaliyo mazuri zaidi ya hili. Kwa kadiri ninavyolifahamu jimbo la Morogoro, na sio kwamba nabahatisha tu, nalifahamu ya kutosha. Hakika yake hili ni moja ya makanisa mazuri sana katika jimbo la Morogoro, na nadhani hata tukiweka katika eneo la metropolitan yetu ni mojawapo ya makanisa ambayo lazima tuyahesabu kama mazuri. Baba Askofu, uliweza kuambia waamini waliojenga kanisa hilo, ukaambia tusifanye kanisa, itakuwa ni holi ya mikutano. Tungekuwepo watu ambao tungekununia, lakini tusingeweza kukushtaki mbele ya Mwenyezi, kwa sababu si kila jengo linalokuwa zuri sana lazima liwe kanisa. Na kwa kweli ulimwenguni yako majengo mazuri yenye fahari zaidi ya kanisa letu hili ambayo yanatumika kwa mambo mengine, na hatuwalalamikii. Tunaweza tukanuna kidogo, kwa nini vitu kama hivi vinapaswa kutolewa kwa Mungu, lakini hatuwezi tukamshtaki mtu yeyote kwa matumizi hayo, wala mbele ya wanadamu wala mbele ya Mungu. Ni uamuzi wao, wameamua.
Na wakapenda iwe hivyo. Kanisa hili linakuwa ni mahali patakatifu kuanzia leo, na hata mngekubaliana pamoja na askofu wenu mkasema tunabadilisha mawazo, isiwe kanisa, hapo mtalaanika pamoja na askofu wenu. Baada ya leo nitakuwa kwanza kwenda kuwashtaki hata kule Roma kwamba wamekufuru. Iwapo mtabadilisha malengo ya jengo hili. Kwa nini nasema hivi? Na kwa nini nimeanza kueleza kwamba pale mwanzoni ninyi mlinyunyiziwa maji ya baraka hata kabla ya kuta za kanisa hili? Maana yangu ni hii: utakatifu wa jengo lolote linaloitwa kanisa lazima utokane na utakatifu wa waamini. Ni kutokana na utakatifu wa waamini kwamba jengo linakuwa ni takatifu, linakuwa ni kanisa. Na ndio maana kabla ya kueleza nia yenu kwamba liwe kanisa, liliweza kutumika kwa kitu kingine kabisa kihalali, labda kwa huzuni ya watu wengi, lakini bado ingekuwa ni halali. Lakini kwa sababu mmeamua utakatifu wa jengo hili utokana na nia yenu takatifu, hapo hakuna aliye na uwezo wa kuja kubadilisha malengo ya jengo hili. Ni ninyi waamini, hasa ninyi waamini wa Kigurunyembe ambao mtaudhihirishia ulimwengu kwamba kanisa hili ni takatifu kutokana na utakatifu wa mwenendo wenu, ninyi mtakaosali kila siku hapa, mtakaoomba baraka, mtakaomshukuru Mwenyezi kwamba amepokea jengo hili kwa malengo yaliyo yenu ya kumwomba na kumtolea heshima. Ndio maana baada ya leo hata mngekubaliana wote mkageuza hili ni nyumba ya klabu ya kunywea pombe au mahali pa shughuli nyingine yoyote, hapo mtakuwa mmekufuru, kwa sababu Mwenyezi hapewi kitu alafu akanyang'anya. Anajaribu kumpa Mwenyezi kitu alafu baadaye akanyang'anya, hakuna kufuru iliyo mbaya zaidi kuliko hiyo. Maana ni hii, katika maisha ya kila siku tutakuja mahali hapa ili kueleza au kutafuta utakatifu wetu sisi waamini. Tunapokuja hapa, kama tumeanguka katika dhambi, Tunaingia hapa ili tutakaswe. Tunapokuwa katika hali ya neema, tunakuja hapa kutoa sadaka kwa Mwenyezi na kumweleza nia yetu njema ya kutaka kuendelea na utakatifu. Ingekuwa balaa kabisa kwamba yeyote kati ya waamini aingie mahali hapa kwa lengo ya kutafuta adui yake amekaa wapi, alafu akachukua bunduki akamuua mahali hapa patakatifu. Ingekuwa balaa kubwa kwake yeye aliyefanya kitendo hicho na kwetu sote ambao tungeliruhusu, iwapo tumejua, tukaruhusu kitendo kama hicho kifanyike. Kwa hiyo ndugu zangu, ibada yenyewe ya leo ni ndefu ya kutosha, nisingependa kuongeza maneno mengi. Naomba tu mfuatilie yale tunayofanya kwa makini, lakini kumbukeni neno hili moja. Jengo hili linalokuwa zuri la kupendeza kama kanisa litakuwa na maana ya kanisa kutokana na sisi waamini tutakaoingia mahali hapa. Tukaingia na nia takatifu, na nia hiyo ndiyo italitakasa kanisa hili, na sio sisi tu leo hii, na wale wote watakaokuja baada yetu, hadhuru kwa miaka gani, ila mradi hili kanisa liwe limesimama imara. Kwa hiyo katika ibada hii ya leo tujiombee sisi wenyewe tuliokusanywa na Kristo katika jengo hili na tukaweza kugawa utakatifu kwa jengo hili kutokana na maisha yetu ya kujitahidi kuwa wafuasi wa Kristo. Tuombe neema tuendelee hivyo, na sio sisi tu, lakini na wengine wote watakao kuja kusali hapa, haidhuru baada ya miaka 3000 au 5000 baadaye watakuja mahali hapa kwa lengo la kusali, wapate neema hizo, lakini pia waeleze mbele ya ulimwengu nini maana ya utakatifu kwa jengo hili. Mwenyezi abariki nia yetu njema. Mwenyezi atumiminie baraka zake. Mwenyezi Mungu atufanye tutambue kwamba hapa ni mlango wa mbingu na mahali panatisha, kwa sababu ni makao ya Mungu na mlango wa kufika kwake. Tuje daima hapa tukiwa katika hali ya masikitiko, tuje tumweleze Mwenyezi. Tukifurahi, tufurahi na Mwenyezi mahali hapa. Tukiwa na sababu ya kusononeka, tumweleze Mwenyezi mahali hapa. Pawe kwetu mahali patakatifu, mahali pa upendo wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu
Lakini tunaanza kwa kusali litania takatifu. Sisi sote tutaalikwa kupiga magoti baada ya sala itakayoongozwa na Baba Mwadhama. Wote tutapiga magoti.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi anajifanyia mioyo ya waamini iwe hekalu la kiroho na maombezi ya kidugu ya watakatifu yaunganike na sauti zetu.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Upende kulitakasa kanisa hili. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
Tunakuomba e Bwana, kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili majengo haya yatakayotabarukiwa kwa jina lako yafanywe nyumba ya wokovu na neema, ambamo taifa la Kristo litakusanyika pamoja likuabudu wewe katika roho ya kweli na lijijenge katika upendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi, unayatakasa na kuliongeza kanisa lako, yatupasa kuliriisha jina lako kwa mbiu ya shangwe. Kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili alifanye na kulionyesha biharusi wake mtukufu, Bikira anayeng'aa, utimilifu wa imani, mama mwenye kutuza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule wa Mungu, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka matawi yake yajaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika misingi ya mitume, Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linang'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwanakondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wa wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Bwana, Upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii ili idumu daima kuwa mahali patakatifu. Na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo wafuasi wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno la Kristo na mwili wake. Kutoka humu matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaokandamizwa wapate uhuru wa kweli, watu wote wajiweke hadhi ya kuwa wanao hadi wafikie kwa shangwe Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Altare na nyumba tunayopaka kwa utumishi wetu, Bwana itakatifuze kwa nguvu yake, iwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa lake.
Hekalu la Bwana ni takatifu, ni kazi ya mikono ya Mungu, ni jengo lake.
Sala hii ifike mbele yako, e Bwana, kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Wanakwaya, wimbo unaofuata.
Mwanga wa Kristo uangaze katika kanisa ili kuyafikishe mataifa yote kwenye kweli yote.
Basi sasa tunao uhakika wa asilimia zote kanisa letu limekamilika, limetabarukiwa. Ni moja kati ya makanisa machache yaliyopata heshima hii kubwa.
Kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, dhabihu za kanisa lako linalofurahi zikupendeze, nalo taifa lako linapokutana katika nyumba hii takatifu lipate wokovu usio na mwisho kwa njia ya mafumbo haya tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wajibu na haki, vema na vizuri sana kukushukuru wewe, Baba Mtakatifu, daima na popote. Wewe uliyetengeneza ulimwengu wote kuwa hekalu la utukufu wako, ili jina lako lihimidiwe popote. Hata hivyo, hukaa mahali panapofaa kwa ajili ya mafumbo ya kimungu, ili yatolewe kwako. Ndio sababu nyumba hii ya sala iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, kwa shangwe tunautabarukia utukufu wako. Hapa fumbo la hekalu la kweli linaashiriwa na sura ya Yerusalemu ya mbinguni inaonekana, kwani mwili wa mwanao uliozaliwa na Bikira Maria umeufanya kuwa kwako hekalu takatifu, ambalo utimilifu wa umungu unakaa ndani yake. Ulifanya kanisa kuwa mji mtakatifu Uliojengwa juu ya misingi ya mitume, juu ya jiwe la msingi, yaani Yesu Kristo mwenyewe. Lakini uliuisha kwa Roho Mtakatifu mawe yaliyoteuliwa kukazwa kwa upendo, pale ambapo wewe ulikuwapo kwa karne zote katika wote bila mwisho, na Kristo mwanga wa ukweli anang'aa daima. E Bwana, kwa njia yake pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuungama tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako utimilifu wa milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na uteule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria, mama wa kanisa, somo wa kanisa hili, mama mwenye heri, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watakatifu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu Telesphori Mkude, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Omba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Mwili wa Kristo, damu ya Kristo, tuende tupate uzima wa milele.
Nyumba
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie tuelewe vema zaidi mafumbo yako kwa njia ya sakramenti takatifu tuliyoipokea, tuweze kukuabudu siku zote katika hekalu lako takatifu. Hatimaye tukakutukuze mbinguni pamoja na watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.